Ibada yatakiwa uisomee kwanza, usitupe tu makombora. Kwa hivyo tuwemo katika kuyasoma maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala, tumtambue ataka nini, ana cheo gani, yeye ni nani na sisi ni nani, tutoka wapi, tuenda wapi na tuko wapi, na baadaye mambo yatakuwaje. Kwa kukaa tu mtu akashughulika na mambo yake na dunia yake na pesa zake, haya mambo kwa hakika yatampita, na itakuja fika wakati ahitaji, lakini jambo hilo litakuwa ni gumu sana kwake yeye. Tukiwa tunaendelea na sura Al-Insan leo insha Allah tutaanza katika ya nambari 6 mpaka pale ambapo Allahu subhanahu wa ta'ala atutukadiria kwa siku ya leo. Maneno haya ingelikuwa bahari zilizoko katika dunia ni wino wa kuandikiwa maneno haya, kufikiwa mwisho wake na ukomo wake, basi bahari ingalimalizika. Kutokana na ukubwa maneno hayo yatakuwa bado yamebakia na anahitaji kuandikwa vile vile. Na ndio maana kila mwanachuoni anayekuja kutafsiri maneno haya hafiki ukomo kwamba basi watu wahitajie tafsiri fulani tu, tafsiri nyingine ambayo hizi hazina kiwango, tafsiri mwanachuoni fulani ndiyo ambayo imemaliza Qur'ani al-Karim. Hutopata kabisa tafsiri yoyote, ila kila mmoja kwa kile ambacho Allahu subhanahu wa ta'ala kamkadiria katika kuwafahamisha wenzake. Inna hadha alqur'ana, hakika hii Qur'ani yenye ndugu Waislamu, yahdi lillati hi aqwam, inaongoza kwenye kitu ambacho daima kinakuwa kiko sawa. Wayubashira almu'minina, na Qur'ani hii inawapa bishara wale ambao wameamini. Wayubashira almu'minina alladhina, inawapa bishara waumini ambao ya'maluna salihati, wanatenda mazuri. Anna lahum ajran kabira, kwamba wao watakapoondoka duniani wahakikishe kwamba kwenye makaburi yao yatakuwa tofauti kabisa na makaburi ya watu ambao hawakuthamini na kujali maneno haya. Hata wakifika kwa Mola wao watakuwa tofauti kabisa na watu ambao hawakuthamini na hawakujali maneno haya, watakuwa na malipo makubwa mno. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Aynan yashrabu biha ibadullahi. Nyuma aya inasema innal abrara, hakika ya watu wema. Wema ni nini? Kullu amrin yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kila jambo ambalo analipenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, huo ni wema. Basi watu wema wenye kutenda mema, yashrabuna min kasin, watakunywa huko peponi kutokana na vyombo ambavyo vinaitwa glasi. Kana mizajuha kafura, kinywaji ambacho kimechanganywa ndani yake kafur. Kafur hiyo ni ismun, ni jina la maji fulani ambayo fil jannati, yako huko peponi. Aina, huo ni mto, Yashrabu biha ibadullahi, wanavutwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, wamuangalie Mwenyezi Mungu anawazungumza nini hasa waja wake, na wakikaa hapa duniani wakifa amewaandalia nini. Si kwamba mambo amekwisha, hapana. Kuna mambo makubwa ambayo amewaandalia viumbe ambao wanaishi duniani wakaamini maneno yake, watakapokufa kuna mito maalum Mwenyezi Mungu amewaandalia waja wake walio wema. Ainan, huo ni mto, yashrabu biha, watakunywa kwenye mto huo, ibadullahi, waja wamtambuao Mwenyezi Mungu vizuri. Yufajirunaha tafjira, watakuwa katika mto huo wanabadilisha kile wanachokitaka wenyewe, wanaogelea vile ambavyo wanataka wao wenyewe. Au yaqudunaha haithu sha'u, watakuwa wanaosarifu mto huo kwa vile ambavyo wanataka wenyewe, wanaobadilisha wapendavyo. Si kwamba itafikia wakati mto ule ukauke, kiangazi kingi, hapana kabisa. Yufajirunaha tafjira, watakuwa wanaosarifu mto huo kwa namna wapendavyo wenyewe. Yufuna binnadhiri, kawaida ya watu wema hawa, tabia zao hapa duniani huwa wanatekeleza ma aujabu ala anfusihim, yale mambo ambayo wamejiwajibishia wenyewe pasina kuwajibishwa na mjumbe Mwenyezi Mungu au Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wamejiwajibishia wao wenyewe kabisa. Akajiwekea mtu makusudio, iwapo atalipata jambo fulani, basi atatoa sadaka pengine, au atafunga au atafanyaje. Basi makusudio haya aliyojiwekea mtu, yufuna bin nadhiri, wao walikuwa wanatekeleza ahadi ambazo wamempa Mwenyezi Mungu pasina yeye kuwakabidhi ahadi hizo ambazo au makusudio ambayo wao yamekwenda sawasawa na mambo ya kheri, lakini sio zile nadhiri ambazo zinawekwa mtu atakapokuwa mkubwa, pengine miaka 9, birthday yake, kuzaliwa kwake, sherehe yake ataenda kuifanya bawani, au wakati atakapokuja kuoa yeye, rusha roho litachesha usiku mzima, watu wapate tabu. Makusudio kama hayo yanakuwa ni rongi, hayafai kabisa. Anaambiwa mtu asitekeleze makusudio kama hayo. Au atakapopata mtoto, ikiwa ni wa kiume, basi yeye atamwita msanii ambaye anajulikana duniani kwa fedha nyingi aje aonyeshe show kwa sababu amezaliwa mtoto mwanamume. Makusudio kama haya katika sheria ya dini haifai wala hayapo, wala birthday, mambo haya kwa hakika hayapo. Utamkuta kijana wa Kiislamu mzima kabisa, yeye birthday yake anamwagiwa maji na wenzake kabisa njiani. Mambo haya kwa hakika ni mambo ambayo jahilia, watu wa zamani huko ndo walikuwa wanafanya mambo haya. Ama ulipokuja Uislamu ukavunja vunja kila kitu, ukamweka binadamu akae katika ustaarabu, ukamweka binadamu akae katika usawa, ukamweka binadamu kwamba yeye ni chombo cha heshima, heshima yake anatakiwa amwekee mmoja tu, naye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kawaida ya watu ambao au sifa ya waja wa Mwenyezi Mungu ambao watakunywa maji mazuri sana huko peponi, dalili yao ya kwanza hapa duniani, yufuna bin nadhiri, wanatekeleza makusudio ambayo wameyaweka katika nafsi zao. Akistahafu mtu kazi, anaweka kwamba yeye akipata tu kinua mgongo chake, la kwanza katika fedha hizo, la kwanza anaitizama nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu, anaweka fungu maalum, anakwenda zake hija. Na akilipata tu harambi, moja kwa moja anakwenda zake hija. Halafu kama kumebakia kitu anakuja kufanya mambo mengine. Wengine humuomba Mwenyezi Mungu kwa njia hii.
Wanahisi kwamba kumuomba Allahu subhanahu wa ta'ala moja kwa moja pasina kumwekea nadhiri, hili jambo kwa hakika inakuwa Mwenyezi Mungu ni mgumu kutoa. Anachuna uso mtu, anasimama usiku anamuomba Mola wake, lakini akiangalia mambo hayendi, mambo yanakuwa magumu. Sasa anakuja kuweka nadhiri. Sasa anaona bora mimi niweke nadhiri, kwa sababu unapoweka nadhiri, unapoweka makusudio fulani, Mwenyezi Mungu anakujibu upesi. Itikadi ya watu wengi katika Uislamu wako hivyo. Lakini kumbe makusudio kama haya yanakuwa ni rongi kabisa, unakufa kiitikadi, unakuwa bado uko chini kiitikadi. Yatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu, na kama unakusudia, na hasa katika mambo ya nadhiri sio vizuri kabisa kabisa kabisa, kwa sababu wengi wanafeli katika jambo hili na itikadi inaharibika. Inakuwa mtu anaona kwamba kama sijaweka nadhiri Mwenyezi Mungu mimi hanikubali. Kwa hivyo hapa jambo hili pia linaharibu itikadi za watu wengi sana. Yufuna bin nadhiri, wao wanakuwa wanatekeleza makusudio waliokuwa nayo katika nafsi zao walioyaweka. Na makusudio haya si kwamba labda mtu aende kwenye mapango, ende akaombe kule mtoto, kwa vile aliweka makusudio kwamba mimi kuja hapa nikipata mtoto mimi basi nitakuja kuchinja mimi hapa. Na mtoto kazaliwa kweli, amekuja kwa njia salama, nadhiri inawekwa kweli bwana, mtu anaenda kuchinja, na kama hatochinja ahadi hatoitekeleza, unakuja kukutia watoto wale ni magonjwa, wanateseka, wanataabika. Kosa sio la kwao, kosa linakuwa ni wazazi au mababu waloenda kukuwekeana mkataba na mashetani mapangoni. Shetani hatakubali kwamba yeye amekutekelezea jambo lake, umeenda kumtaka na akakukubali akakutekelezea shida yako, halafu uende kinyume naye, ile jambo kwa hakika anakuwa ni mgomvi sana. Ndio maana ukaona kuna baadhi ya binadamu mazezeta, hawana akili, matahira. Wengine wanaondoka mtoto akiwa yuko vizuri, akifika miaka 6 7 akili sasa inaanza kuchenji, na kama skuli masomo sasa hivi hayaendi vizuri, atoka madenda sasa, anainama kabisa kijana wa Kiislamu anaenenda anaanguka kabisa. Tatizo ni nini? Ni tatizo kwamba wazazi walienda kuweka nadhiri. Haya mambo hatuzungumzi kwamba labda pengine tubahatisha, ni mambo ya uhakika na kwa sababu tunayaona hakadha. Ameenda mzazi kuweka makusudio kwenye pango fulani, mashetani wakamkubali. Alipokwenda kinyume, basi na yeye tayari ashaondoka duniani. Kizazi kilichopo kinateseka, kinateswa na hizi asili ambazo zimeachwa na wazazi, kwa sababu mshughulikiaji hayupo, na hasa awe ni kijana ambaye anaondokea katika mambo ya dini, mambo ya kusoma, watambugudhi sana. Basi nadhiri kama hizi hazifai kabisa kwenye sheria ya dini. Yufuna bin nadhiri, wao wanatekeleza makusudio ambayo wamejiwajibishia nafsi zao. Wayakhafuna, na huku wakiwa wenyewe wanaogopa yauma. Kwa nini watekeleze nadhiri ambazo wameziweka, wamejiwajibisha wenyewe? Kwa sababu kuna siku wanaiogopa. Wayakhafuna yauma, na wanaogopa siku ambayo kana sharruhu mustatira, shari yake au balaa zake zimekuwa za muda mrefu, za kuendelea, za kudumu milele, hazina pahala labda pengine ifika wakati zikatike. Akibaktika binadamu kuingia katika shari hizo, sharruhu muntashira, zimeenea kila pahala, hana pahala pengine labda ajifiche apumzike, ajifiche na shari hizo zisimfike yeye, zitakuwa zimemuenea kabisa. Wayut'imuna at'ama, na sifa ya watu ambao watakunywa huko peponi ainan, mto maalum huo. Basi kawaida yao hapa duniani, wayut'imuna at'ama, wanawalisha watu chakula.
Hawabanii vyakula alivyowaruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala hubbihi, wakiwa wenyewe chakula hicho wanakipenda sana, kwa sababu pengine hana jambo mtu, lakini kile alichokuwa nacho yuko tayari kumsaidia mwenzake, kwa sababu kuna jambo analihitaji mbele. Wayut'imuna at'ama, wanalisha chakula ala hubbihi, ingawa wao wenyewe wanakihitaji. Miskinan, chakula hichi wanamlisha maskini wa Mungu, hawambughudhi, hawamtesi, hawamuoni kwamba yeye ni kinyaa, kwa nini hakusoma? Na yeye akawa kila mwezi anapata akaunti fulani, anakatiwa mshahara fulani, kwa nini hakusoma akawa anadhalilika maskini? Hawasemi hivyo kabisa, kwa sababu wanajua kwamba wao wamewekwa kuwa ni mawakala, mali waliopewa si ya kwao, isipokuwa Mwenyezi Mungu amewapa kuwa ni mtihani, iwe ni sababu ya kuingia katika pepo yake, iwe ni sababu ya kuwasaidia wenza wao. Hawafanyi hivyo kwa sababu wanajua kwamba lile jambo wakati wote Mwenyezi Mungu anaweza akawanyang'anya. Kwa hivyo ndo utaona kila wakati wanatoa chakula chao ala hubbihi, pamoja na kwamba wao wanakipenda chakula hicho. Miskinan, kumpa maskini wa Mungu ambaye hana jambo. Wayatiman, na pia kumpa mtoto ambaye mzazi wake tayari, ambaye anamhudumikia, anamsimamia, ashaondoka. Wa asira, na hata walotekwa, katekwa kitanzini mtu mateka hawana jambo, basi wao wanawalisha chakula hicho. Innama nut'imukum, hakika wakati wanalisha chakula hicho kuwalisha maskini na mayatima na mateka, wanasema innama nut'imukum liwajhi llahi, hakika sisi tunakulisheni nyinyi kwa sababu ya kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu kwenda kuuona yaumul qiyama. La nuridu minkum, hatufanyi hivi kwamba labda pengine mutusifu kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kwenye ma TV, mchukue mapicha tena kwamba fulani analisha chakula, picha zisafirishwe. Hatufanyi hivyo sisi, hatutaki hilo. La nuridu minkum, hatutaki kwenu nyinyi jazaan, kwamba labda pengine baadaye mje mtulipe chakula ambacho tumewasaidia kwa sababu mlikuwa na hali ngumu. Ukiwa na uwezo sasa utusaidie na wewe. Hapana, malengo yetu sisi hayako huko. Wala shukura, wala hatutaki sisi kwa chakula hichi ambacho tunawapa eti mukatutaje motosifu fulani, fulani mtu mzuri we, hubana kwa hakika ni mkarimu. Hatutaki hivyo. Innama nut'imukum liwajhi man, liwajhi llahi, tunakulisheni kwa sababu ya kutafuta uso wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Hatukulishini sisi kwa sababu labda mataifa fulani yatusifu sisi kwamba kuna nchi fulani hii inawasaidia sana watu wa nchi fulani. Hatutaki hivyo sisi.